Huu ni mwaka, huu ni mwaka na ngoma ya watoto, ngoma ya watoto. Kwa sisi wana CCM mmethibitisha tutakesha nao, tutakesha nao. Na napenda kupitia kwenu nitoe salamu kwa wana CCM wengine na Watanzania wengine kwamba chama chetu kiko tayari kwa uchaguzi na kiko tayari kushinda. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa salamu za rais wetu, mwenyekiti wa chama chetu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametoa salamu nyingi kwa wananchi wote nitakaokutana nao kwenye ziara hii, mkiwemo nyinyi. Kwa hiyo naomba tuzipokee salamu za rais wetu, lakini pia tuendelee kumuunga mkono kwa kutambua kazi kubwa anayofanya ya kujenga nchi yetu. Tangu tumepata uhuru tumekuwa na bahati ya kuwa na marais wanaoipenda nchi yao. Ndio maana mpaka leo hatujawa na rais ambaye baada ya kumaliza muda wake amehama nchi na kwenda kuishi nchi nyingine. Uongo kweli? Kwa sababu wote wanaipenda nchi yao, wanatumikia nchi yao. Tuna nchi zingine ambazo watu wakimaliza muda wao wanahama. Uongo kweli? Lakini sisi marais wetu wanabaki kwa sababu wanakuwa wamefanya kazi ya kujivunia ndani ya nchi na wanaona fahari kubaki na Watanzania wenzao. Na hivi ndivyo ambavyo rais wetu usiku na mchana anawatumikia Watanzania. Na kwa ushahidi kabisa mambo yaliyofanywa na CCM katika kuleta maendeleo chini ya Rais Samia katika miaka hii mitano ni mambo ya kufurahisha, lakini pia mambo yanayofanya wana CCM wote watembee kifua mbele. Kuna sehemu wananchi wanalalamika, wanasema tatizo maendeleo mmeleta lakini hamji. Maendeleo mmeleta lakini hamji. Na sisi tunawaambia basi tutakuja. Basi tutakuja. Kwamba wananchi hawasumbuliwi na habari ya kwamba hakuna maendeleo. Wanasumbuliwa na habari kwamba tunataka tuwaone viongozi wetu. Kwa hiyo wana CCM katika ngazi zote, viongozi wote wa CCM, tembeleeni wanachama, tembeleeni wananchi. Tusikie ziara za katibu tawi, tusikie ziara za mwenyekiti wa tawi anatembelea tawi lake, anaongea na wanachama. Tusikie viongozi wa kata wanatembelea wanachama wao. Tusikie viongozi wa wilaya wanatembelea wanachama wao. Tusikie mabalozi wanatembelea wanachama wao nyumba kwa nyumba. Ni ziara ya balozi, lazima ipewe heshima yake. Uongo kweli? Kwa hiyo ndio wito ninaotoa kwenu. Tushirikiane mwaka huu tupate ushindi ambao haujapata, na baada ya tukimaliza uchaguzi tuwafanyie pia kazi ambayo pia haijapata, kazi ambayo haijapata. CCM oye! Masasi oye! Nawashukuruni sana, tunawapenda sana.